Captain, mechi inayofuata mnacheza dhidi ya Dodoma Jiji, wapinzani ambao wako ligi kuu muda mrefu tofauti na nyie, pengine kwenu nyinyi mmejiandaje kwenda kuwakabili na kwa upande wenu wachezaji?
Sisi tumejiandaa fresh, tuko vizuri kwa sababu timu ndo ngeni ligi kuu, lakini sio wachezaji. Ukiangalia wachezaji wako wachezaji wengi wazoefu, umeona eh? Kuna wachezaji wazoefu, kuna wachezaji ni maprofessional zaidi ya ligi yetu tunaocheza. Kwa hiyo tunaamini sisi tumejiandaa vizuri, tunasubiri siku ifike twende tukawape matokeo mazuri wana Tabora.
Sawa, Captain, ukitazama mechi mbili tatu, performance imekuwa kubwa kwa upande wenu nyie kama wachezaji, pengine hii inatokana na kitu gani ambacho kinawasukuma nyie kuendelea kupambania timu?
Ni spirit. Sisi tumeweka spirit kubwa sana kwenye timu yetu. Kwa hiyo kila mchezaji anayepata nafasi, kwa hiyo anaamini na kile ambacho tunachoenda kukifanya, kwa sababu tokea mazoezini tunachokifanya ndicho tunachoenda kukifanya kwenye mechi.
Mechi ijayo ukitazama kama ulivyosema ubora wa wachezaji kama mnaendana hivi, tutegemee ushindi wa wana Tabora, tutegemee ushindi wa idadi ya magoli mangapi kwenye uwanja wa nyumbani?
Uzuri si kwenye uwanja wa nyumbani hatujawahi kufanya vibaya, kwa sababu ukija ukiangalia tokea championship ni uwanja ambao unatupa matokeo wa magoli mengi zaidi ya mbili. Kwa hiyo tunaamini wana Tabora waje kwa wingi, mashabiki wetu waje waone mpira mzuri. Tunarudi tena tunacheza nyumbani mechi yetu ya pili. Kwa hiyo tuna imani kile tulichokifanya mwanzo ndicho tutakifanya kwa muendelezo wa mechi hizi zinazofuata.
Sawa, Mbati, ukitazama kwenye kikosi una wachezaji wengi ambao tuseme ni professional toka nje. Hawa wachezaji kwa penu nyie kama wachezaji tuseme ambao mko ni wazawa, wanaongezea kitu gani mnavyokuwa mko uwanjani au mnafanya nao mazoezi? Binafsi unaongezea kitu gani?
Challenge inakuwa kubwa kwa sababu professional anapokuja nchini anatakiwa awe na uwezo zaidi ya mtu ambaye yuko hapa. Ukiangalia hiyo ni hata kwenye mahitaji ya kazi nyingine ndivyo ilivyo. Kwa hiyo upande wetu sisi kama wachezaji wa Tanzania, kwa hiyo inatupa chachu ya kuzidi kukimaintain kiwango chetu hapa tulipo, tuongezee kitu ili mradi tuzidi walipokuwa wao. Kwa hiyo na sisi hatuwezi tukakubali kwa sababu wageni wanakuja hapa na sisi tupo, haiwezekani. Lazima tuweke competition ambayo ilikuwa iko kubwa. Kwa hiyo wanatupa challenge na sisi tunaipokea, tunaamini kwamba na wewe unaona kwamba kuna baadhi ya wachezaji si timu yetu wana deserve kucheza na wanacheza. Yeah.
Sawa, mechi ya Coastal na Dodoma Jiji unaiona kwenye utofauti gani?
Mechi ya Dodoma Jiji itakuwa ni mechi ambayo ina mambo mengi sana. Kwa hiyo mimi ninachoweza kuamini ufundi tutakuja kuutengeneza kwa sababu tuna mwalimu wetu mzuri, umeona. Kwa hiyo tunaamini utakuwepo mpira mzuri sana wenye ufundi kwa sababu Dodoma ni timu ambayo inacheza na ni timu yani wazoefu kwenye ligi. Kwa hiyo naamini hata na sisi ukija ukituangalia sisi uchezaji wetu ni timu ambayo ina commitment nzuri. Kwa hiyo naamini mashabiki waje waone kile kitu ambacho sisi tunacho.
Kwa namna mnavyocheza na kikosi chenu mnaiona nafasi yenu kumaliza nafasi nne za juu?
Yeah, inawezekana na hilo ni katika malengo yetu ambayo yalikuwepo. Ukiangalia tokea championship sisi hatujawahi kucheza yani chini ya tano bora. Kwa hiyo naamini na sasa hizi umeona timu yetu iko nafasi za juu. Kwa hiyo naamini hapa sisi ndo tunapohitaji kuwepo na tunapopashikilia hapa hapa mpaka ligi inapotamatika, naamini tutakuwa nafasi nzuri zaidi ya hii tuliokuwepo.
Basi tukushukuru sana, ukaendelea mazoezi.
Shukrani.